Klabu ya Pharco, klabu ya daraja la pili hapa Misri, lakini na yenyewe imeanza kumuuza, kumtoa kwa mkopo klabu ya ENPPI, timu ya matajiri ya petroli. Kwa hiyo ni mkataba mrefu wa miaka 4 na maslahi mazuri kwa Kichuya, maslahi mazuri kwa nikisema mazuri na maana mazuri kulinganisha na sisi tulikuwa tunamlipa kwa kweli, katika hali ya kawaida yeye mchezaji asingeweza kuacha hiyo deal. Lakini pia sisi kama klabu, Kichuya tumekaa naye karibu miaka 2.5. Amechezea klabu kwa moyo mkunjufu, amefanya kazi kubwa sana, ametuletea ubingwa, ametuingiza kwenye makundi, na kwa kweli maisha ya mpira ni maisha sio marefu sana. Kwa nafasi aliyopata na kwa namna alivyojitoa kwa Simba, huyu ni Simba halisi. Tumemruhusu kijana wetu akatafute maisha, akacheza vizuri, na sisi kama klabu kwa kweli ametupa faida.
Huyu ni Crescentius Magori ambaye ni mtendaji mkuu wa klabu ya Simba akizungumza nasi kutoka kule nchini Misri na kuthibitisha kukamilika kwa usajili mchezaji Kichuya na kwenda kuongeza idadi ya wachezaji wa Kitanzania wanaoanza maisha ya kucheza soka na mwisho wa siku kuwa na timu ya taifa ambayo ni imara na bora, wachezaji ambao wanatoka kwenda kujifunza wenzetu wanafanya nini katika kuimarisha miili na uchezaji wa kiwango cha hali ya juu, na mwisho wa siku ni faida kwa nchi.